Ilikuwaje akaingia pale Lutumo?
Yeye kigezo chake ni kaburi ya ndugu yake aliyetoka kutibiwa Matembwe akiwa amezidiwa, alikuja kufia mikononi mwa baba yangu mkubwa Mzee Simon Salingo.
Aha, kwa hiyo aliruhusu pale azikwe ni nani?
Baba mkubwa Mzee Simon Salingo.
Aha, kwa hiyo baada ya kuruhusu pale kuzikwa ndo anadai eneo lake.
Anadai eneo lake.
Aha. Maafisa wa serikali wanasemaje?
Sasa leo wanasema sasa kuna damu ya Lutumo na naye tumwachie ardhi, ambacho kitu hakiwezekani.
Aha, kwa maana hamjaridhika na maamuzi ya kwamba mgawane ardhi, kwa sababu Lutumo pale yeye alikuja tu akasitiriwa kwamba nduguze wakazikwa pale.
Na maamuzi yale. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hapo kwenye simu umeniambia kuna nini hapo kwenye simu?
Hapa ni rekodi maelezo ya mheshimiwa afisa ardhi wilaya
Aha, akikiri kwamba
kwamba ardhi kweli waliompokea pale ni Wasalingo, walikuwa Samaria wema.
Kwa sababu gani huridhiki huyo mtu? Umesema ni mtu mwenye cheo
Ana cheo yeye ni mwenyekiti wa kata wa CCM. Sasa wamembeba kupitia hilo.
kwa sababu ya ni mwenyekiti wa kata wa CCM.
Sisi ndio. Naitwa jina Atilius Salingo, katika kijiji cha Isitu, kata ya Ninga, tarafa Makambako, wilaya ya Njombe, mkoa wa Njombe. Naomba serikali yangu iliyoko madarakani ambayo ni Mama Samia na waziri mkuu nisaidiwe swala hili.
Ndio. Yeah. Ndio.
Mtu mpita njia naye atapewa ardhi. Hey, na mkuu huyu afisa ardhi wilaya amesema naye lazima apewe, na wakati yeye hakuishi pale aliulizwa.
Changamoto ni nini? Hebu nielezee kuna tatizo gani? Tatizo lako ni nini? Nielezee tatizo lako ni nini?
Siriziki na maamuzi aliyosema afisa ardhi wilaya kwamba yeye mtu mwanaye apewe eneo.
Mna mgogoro gani?
Mgogoro wa ardhi.
Ukoje huo mgogoro?
Huo mgogoro wa ardhi imewahi kufanyika kesi mwaka 2015 na tukapata ushindi na hati tunazo.
Ndio. Ndio.
Ilivyokuja hivi imekuja mwaka 2010 na wakati imefanyika hivyo aliagiza afande Tosi ambaye alikuwa polisi kata yetu ya Ninga kwamba suluhisha mwenyekiti mgogoro wa ardhi ni ya nani na tupate maelezo, na mimi mwenyewe niletee kwa taarifa ni nani akashinda.
Ndio. Yeah.
Na ni kweli mgogoro wa ardhi sisi tulitoa vielelezo vyote, kuna marungulu, kuna mapagali, yote yapo.
Ndio. Haya. Sawa, mgogoro wa ardhi ni baina ya nani na nani?
Yeye na Lutumo na sisi Salingo, Renato Salingo, lakini yeye marehemu amekufa. Nilikuwa naenda na mimi ambaye naitwa Atilius Salingo.
Haya, eneo hilo ninyi mnamiliki tangu mwaka gani?
Toka mwaka mimi nimekuta mimi, maana mimi nimezaliwa mwaka 1960, lakini nimewakuta wazazi wangu wakiendelea kutumia eneo hilo.
Ndio. Lutumo amemiliki mwaka gani yule?
Yeye ameanza kumiliki tulipofika kituo cha polisi alisema mwaka 1986.
Aha.
Sasa saizi anasema mwaka 1980, wakati siku ile kule kituo alionekana sisi miaka hiyo kwamba eneo ni hawa naye ni afande nani Ngatunga Francis ndio alisema eneo la Salingo sio wewe ingia nyuma.
Haya. Sawa. Kwa ilikuwaje akaingia pale Lutumo?
Yeye kigezo chake ni kaburi ya ndugu yake aliyetoka kutibiwa Matembwe akiwa amezidiwa, alikuja kufia mikononi mwa baba yangu mkubwa Mzee Simon Salingo.
Aha, kwa hiyo aliruhusu pale azikwe ni nani?
Baba mkubwa Mzee Simon Salingo
Aha, kwa hiyo baada ya kuruhusu pale kuzikwa ndo anadai eneo lake.
anadai eneo lake.
Aha. Maafisa wa serikali wanasemaje?
Afisa serikali ambao wametoka wilayani juzi hapa amekuja tarehe 6 kama sikosei ya mwezi huu, tukiwa pale Isitu, alieleza ukweli wake ulivyo, na amesema amelala Isitu siku 2, ameenda kulala Ninga siku 2, na amesikia mgogoro wa kina Salingo, mgogoro wa kina Lutumo, na akapata vile document ya kila aina kwamba kweli Lutumo alitoka wapi Matembwe kutibiwa.
Ndio. Yeah. Ndio. Yeah.
Salingo alimpokea, walikuwa walimkaribisha yule, walimpokea azikwe pale. Sasa leo wanasema sasa kuna damu ya Lutumo na naye tumwachie ardhi, ambacho kitu hakiwezekani.
Aha, kwa maana hamjaridhika na maamuzi ya kwamba mgawane ardhi, kwa sababu Lutumo pale yeye alikuja tu akasitiriwa kwamba nduguze wakazikwa pale.
Na maamuzi yale. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Aha, maamuzi haya mnapeleka mkuu wa wilaya alikushafika pale.
Alifika, alikuwa siku hiyo alikuja ziara, alifanyia Ninga pale Katani. Wananchi wote vijiji vitatu Isitu, Lima na Ninga tulikusanyika pale Ninga. Nikalitoa hili tatizo pale kwa mkuu wa wilaya, akasema bwana ardhi shughulikia.
Aha. Kwa hiyo maamuzi ya bwana ardhi sasa anasema mgawane.
Tugawane.
Kwa sababu gani?
Andike kwa sababu kuna damu yake iko pale.
Kwa sababu kuna damu yake pale, na ndio kitu ambacho wewe hujaridhika nacho.
Sijajika na yeye mwenyewe amejiridhisha kwamba alikuwa mpita njia. Sasa itakuwaje tugawane ardhi? Yeye mwenzetu anaishi Ninga na hakuna mdogo wake mwingine anaishi kule, hayupo.
Hapo kwenye simu umeniambia kuna nini hapo kwenye simu?
Hapa ni rekodi maelezo ya mheshimiwa Afisa ardhi wilaya.
Aha, akikiri kwamba
ardhi kweli waliompokea pale ni Wasalingo, walikuwa Samaria wema.
Sawa. Na kwenye simu ulikuwa unaonyesha message ambayo inaonyesha nini message hiyo?
Hiyo message ilikuwa inahusiana ilivyokuwa baraza la ardhi ya nyumba wilaya, akiwa naomba huyu bwana Yona Rutumo kurekebisha faili lake.
Anaomba kurekebisha faili.
Na wakati mlalamikaji sasa naomba kwa kurekebisha kwa msingi ipi?
Aha. Na unasema kwamba pengine ni kwa sababu gani huridhiki huyo mtu? Umesema ni mtu mwenye cheo.
Ana cheo, yeye ni mwenyekiti wa kata wa CCM. Sasa wamembeba kupitia hilo.
Kwa sababu ya ni mwenyekiti wa kata wa CCM.
Ndio.
Ndio nadhani watakuwa wamembeba.
Wamembeba kupitia hilo. Kwanza diwani naye amembeba kwa sababu diwani na huyo ni mtu na binamu yake, mtoto wa shangazi yake.
Aha. Na ile eneo nyinyi mna hati?
Hati miliki wote hatujakatia. Yeye atakwenda kukatia hati miliki huyo bwana Yona Rutumo. Kwa pale kijijini kwetu, mwenyekiti wa kijiji kwa sababu anatambua aliyekuwa madaraka asema mimi sikupi kwa sababu hii ardhi naifahamu ya Salingo, alafu tena bado mna mgogoro.
Aha.
Alikata, alipokataa akasema mimi natakataa ni kwa mtendaji wa kata nikata. Akasema nenda kama mtendaji wa kata atakukatia, akakukatie.
Kwa hiyo na wewe bado haujaanza kushughulikia hati miliki.
Bado hajaanza kushughulikia.
Na mna mpango gani?
Tuna mpango saizi likisha toka hili majibu yametoka, tunaweza kukatia hati miliki.
Sawa, kwa hiyo unamwambia nini Rais Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Naomba tusikilize wana ukoo wa Salingo juu ya huyu bwana Yona Matayo Rutumo. Kwa sababu mwenyekiti wa CCM anataka kutunyang'anya ardhi yetu, kwa sababu ndugu yake alizikwa pale, anasema kwamba naye pale alikuwa anaishi pale, hakuna mtu aliyemtambua kwamba anaishi pale.
Ndio.
Na wala baba yake mwenyewe anaitwa Mzee Matayo. Yule ndiye aliombaga, kuna mtu alimwambia kwamba nenda kwa fulani baba yako, hakumuona baba yake kabisa, babu yake yeye Yona Rutumo. Ndio huyo akataka kumuonyesha baba yangu, babangu alivyomuonyesha akawa kila anapokuja anasema bwana Bonzebe tarehe fulani anakuja kwa ajili ya kushughulikia tambiko na nini, walikuwa wanamruhusu bwana endelea na shughuli.